Kila anachokifanya kwa sasa kinageuka dhahabu. Miguu yake inaonyesha ishara ya kuja kuwa mchezaji tegemeo kwa timu. Akiwa na umri wa miaka 22 tu, tayari dunia imeanza kumtazama kama nyota ajaye ndani ya Manchester United. Huyu ni Amad Diallo. Alizaliwa tarehe 11 Julai 2002 katika mji ulio karibu na bahari ya Atlantic ambao ni mji mkuu wa kibiashara wa Ivory Coast, Abidjan. Diallo na familia yake walihamia kwenda Italia wakati akiwa mdogo kabisa. Akiwa na umri wa miaka 13 alijiunga na timu za vijana za Atalanta. Huko ndiko safari yake ya kusakata kandanda ilipoanzia. Kocha Gian Piero Gasperini ndiye aliyeng'amua kipaji chake na kumpandisha kwenye timu ya wakubwa ya Atalanta mwaka 2019. Huko ndiko aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza mdogo aliyezaliwa mwaka 2002 kufunga bao katika ligi ya Serie A.
Amad Traore is going to come on for Ilicic. For Udinese, this is Traore, and he's got a goal. The 17-year-old off the bench and on the score sheet makes it 7-1 to Atalanta. And Gasperini might well afford himself a smile.
Pauni milioni 37 zilitosha kumng'oa Amad Diallo ndani ya viunga vya Atalanta na kutua pale kwenye matofali ya kuchoma katika viunga vya Manchester United mwaka 2021. Mwanzo wake ndani ya United haukuwa mzuri, kwani alipata nafasi katika mechi chache tu za ligi na michuano ya Ulaya. Kisha United iliamua kumtoa kwa mkopo mwaka 2022 katika klabu ya ligi daraja ya kwanza ya Sunderland. Wahenga hutia faraja kwa misemo yao, kwani waliposema kujikwaa si kuanguka, inakubidi kuinuka. Ndicho alichokifanya Diallo. Akiwa ndani ya Sunderland, Amad Diallo aliendelea kung'aa akifunga mabao 14 katika michuano yote aliyoshiriki kwa msimu wa 2022-2023. Diallo aliyesifika kwa uwezo wake wa kufunga, kupiga chenga za mauzi na kasi yake uwanjani, alirejea ndani ya United baada ya kumaliza muda wake wa mkopo mwishoni mwa msimu wa 2023.
Oh, that's a heavy touch. It's 3-1. And of course, Amad gets his hat-trick. It's done now. The 3 points are in the bag. In games like that, sometimes you need one man to step up. And that man was Amad Diallo.
Waswahili wanamsema kuwa ukiaminiwa aminika. Kocha wa Manchester United Amorim amemwamini Diallo, naye Diallo analipa imani aliyopewa na kocha wake. Miguu yake vyenga na kasi aliyonayo ndivyo vimefanya vyombo vya habari kuanza kumtazama kama mlisi wa jezi nambari 7 ambayo imevaliwa na mastaa ndani ya Manchester United akiwemo Eric Cantona, Michael Owen, David Beckham na Cristiano Ronaldo. Na kufikia hapa ninahitimisha makala hii ambayo leo hii tulimwangazia kijana kutokea mitaa ya Abidjan, Amad Diallo.